Na hasira ilivyoingia ndani, shetani akaingia na shetani akapelekea kufanya kitu ambacho ni cha hali ya kupita kawaida, ambacho kitulia tena utagundua sio sawa. Biblia hapo hapo mstari wa juu, Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, mchukie lakini msitende dhambi. Kwenye habari ya makosa mkasirike, muonye, mkaripie, lakini msitende dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ile hasira ikifika ikapita hali ya tofauti na kawaida, tayari ndani yake inaenda kuzaa dhambi, kwa sababu shetani ataingia na aitumie hiyo hasira. Lakini namba mbili katika kitu ambacho kinamruhusu shetani aweze kuingia kwenye maisha yako na kuiharibu hatima yako ni furaha kupita kawaida. Unapokuwa una furaha kupita kawaida, furaha kupita kawaida inakuwa ni mlango hatari ambao shetani anaweza kaingia. Unakuta watu wakakwambia tumefurahi, tumeshangilia kwa habari hii, tulikula tukapitiliza, kwa habari hii tulichukua na tukaenda tukalewa. Tayari kuna shetani ameingia ndani yao na kuwapelekea kwenda kufanya vitu ambavyo havifai kwa kimvuli cha furaha. Papo furaha inaweza ikapitiliza, inaweza ikasababisha mlango wa shetani kuingia. Lakini jambo lingine ambalo linafanya ibilisi aingie ndani ya watu na kutenda kazi mara nyingi ni uchungu. Sema uchungu. Utakuja kushangaa kwa nini makanisani, utauliza makanisani kwa nini wanawake ndio wanaanguka sana na mapepo? Kwa sababu wanawake wanaweza kutunza sana uchungu, na ni aina nyingi ya mapepo wanaingia ndani ya watu kwa namna ya uchungu. Huu unaweza kuruhusu Mungu asiruhusu ukafanikiwa kwenye biashara, kwenye kazi au kwenye chochote. Mtu akishakuwa na uchungu tayari Mungu hawezi kutembea naye. Amebeba uchungu wa baadhi ya mambo kiasi kwamba imempa shetani nafasi.